Nasaha za Jamii. Ungana nami Muhammad Hatib Abdallah nikiwa naye Dr. Muhammad Bahaidar. Nasaha za Jamii kila siku ya Jumamosi saa 1:30 usiku.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na kukaribisha kwa moyo mkunjufu na mikono miwili katika kipindi kipendacho cha Nasaha za Jamii, nikitumai siku yako ibuheri na afya na siha ni njema kwako. Mimi hapa studioni nimejaa na furaha kwa kukaribisha, kwani kipindi hichi tutakuletea mengi zaidi yatakayozungumzia masuala mbalimbali yaliyosahauliwa ama yaliyo nyuma ya pazia, na masuala yaliyogonga vichwa vya habari na yaliyogonga vichwa hasa kwa binadamu na kwa jamii kwa ujumla. Nikiwa nami ama ukiwa nami niite Mohamed Atibu Abdallah, bila kusahau nitakuwa naye daktari wa masuala ya falsafa katika masuala ya usimamizi, pia ni mwandishi wa vitabu, pia ni mshauri wa masuala ya kijamii. Muite Daktari Muhammad Bahaidar. Wacha tumkaribishe, alafu nije nikwambie mada ya leo tutazungumzia nini haswa katika kipindi hiki cha Nasaha za Jamii. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, daktari.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa majina naitwa Dr. Muhammad Bahaidar. Kama alivyoeleza Khatib, ni dokta katika Doctor of Philosophy in Management na ni mshauri wa masuala ya kijamii. Ni mwandishi wa vitabu vilioko Amerika na Europe in general. Tunajaribu kuchambua masala tofauti tofauti katika masala yetu ya kijamii na tunajaribu kushauri sehemu tofauti tofauti. Leo tumekuja na kipindi kinajulikana kama Nasaha za Jamii. Ni vipindi ambavyo vitakaogusia nyanja tofauti za matatizo tulionao yanayotukumbwa kama jamii. So nimeshukuru kupata nafasi kama hii na tutegemea mtapata mafunzo kwetu sisi na sisi pia tutasoma kwenu nyinyi. Asanteni kwa hilo.
Naam, ndio utambulisho wake Daktari Muhammad Bahaidar. Wewe pale nyumbani pia una fursa adhim, fursa maridhawa kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook na YouTube, tupate kupitia Al Ihsaan Foundation Kenya na Twitter ni @AlIhsanKenya. Ndio mitandao yetu ya kijamii, na kila siku, siku kama ya leo, muda kama huu, basi kipindi hichi kitaruka hewani, nawe pia utakuwa na fursa adhim, kwani masuala mbalimbali yatakuwa yakizungumziwa, ila jamii itapata fursa kwanza kuyachambua na kuyaeleza yale yanayoathiri na yaliyogonga vichwa na yanayoumiza vichwa kila uchao. Karibu katika mada yetu ya leo ambapo tutazungumzia masuala mazima ambalo ni swala la gonjwa la corona liloathiri kijamii, lakini kubwa zaidi siku ya leo tutazungumzia corona na elimu. Vipi corona imeathiri elimu yetu na namna wanafunzi watakapopata pengine changamoto mbili tatu vile, ama masuala tutakayozungumzia kuhusiana na kusoma kupitia mitandao, athari zake na manufaa yake na mambo mengi zaidi. Kaange niite Mohamed Atibu Abdallah. Lakini haya kwanza tupate yale maoni ya wazazi pale nyumbani, watuambie elimu imeathirika vipi kuhusiana na masuala mazima ya wanafunzi kukaa nyumbani. Je, hii learning kusoma nyumbani sawa, ama kupitia learning ya social media ama learning kupitia e-learning na kupitia mitandao iko vipi? Na je, learning culture ipo ndani ya nyumba? Haya ni baadhi ya maoni ya wakazi katika kaunti ya Mombasa walozungumza nasi kuhusiana na swala hili. Tazama alafu turudi kwetu.
Nasaha za Jamii.
Kwa sababu si kila watu walio katika mitandao na si kila familia ina TV wala ama iliyo na redio.
Sio kwa upande wa wazazi peke yake na wanafunzi, walimu pia. Kuna shule nyingine hata umeme hawana.
Kuna wale watoto kama wa kutoka miaka 10 kwenda kama 17. Watoto kama wale tukiwaachia sasa huu mtandao, tunaojipata wanaingia, wanajipata katika sites nyingine ambazo si za sisi watu kuingia. So watoto wanajifunza mingi.
Online learning ni mbaya sana kwa sababu sio kila mwananchi ana internet mwanzo. Wacha internet, laptop, simu. Si wananchi, watoto wote wana hiyo internet service.
So mi upande wangu kuna wale watafaulu kusoma kupitia mtandao, lakini kuna wale ambao watafaulu, of which itakuwa ni kama nchi yetu haiko balance kwa sasa hivi.
Athirika sana kwa sababu utapata hata mtoto ukimwambia chochote Ama kulingana na vile amfundisha mwalimu utapata ansahau.
Kuna baadhi ya wale wengine ambao wanajua maana ya mtandao ni nini, na kuna wale wengine ambao hawaelewi. Inaingia kwa yule mtu ambaye anajielewa. Kwa yule mtu ambaye penginepo yeye hakupitia upande wa shule, mtoto wake ndiye anabaki bila.
Elimu, serikali imejitahidi kupitia kwa mitandao.
Yale mienendo ya watoto ndani ya nyumba sio kama wakiwa shule. Wako na free time nyingi, simu saa zote. Wakati shule zenyewe zilikuwa zinatukatalia watoto kushika smartphone, lakini sasa imetubidi watoto tuwape smartphone kwa ajili ya online classes, na hatujui baada ya online hizo classes zao watoto wetu bado wanashika simu. Kitu cha uzuri ingekuwa bora Mwenyezi Mungu ajalie ili janga liondoke, watoto wetu warudi tu madarasani.
Na watoto wamerudi nyuma, watoto wamerudi nyuma, maanake watoto sasa hivi wapewa masimu kwa ajili ya online kusoma, lakini hizo simu zenyewe ukiangalia mtoto aweza pia asisome akafanya shughuli zake nyingine. So I think it's not advisable kusoma online kuliko kwenda skuli.
Sasa hii ukikaa ukimwangalia mtu ukimpatia simu, haangalii mambo ya kusoma, angalia vitu vingine vichafu, angalia cartoon. Yani sijasema ni mbaya, lakini the biggest percentage ni kwamba hawatafuti kitu positive ya wao kuangalia.
Hakuna madrasa kwenda kusoma, hakuna skuli.
Kutokamana shule nyingi zimefungwa, hawana shughuli za kufanya, wako tu majumbani wameketi.
Kwa sababu si kila watu walio katika mitandao na si kila familia ina TV wala ama iliyo na redio.
Ni kweli wanasoma, lakini kama mimi sasa nimekataa online ya watoto wangu sababu napata wana learn haraka kutoka vitu vingine ambavyo si vya kisawa, vingine ni vya kipumbavu.
Nasaha za jamii.
Daktari, umeyaona ya elimu haya. Najua tuko katika nyanja zako, na wazazi wengine wamefurahi, wengine wamekuwa na tashwishi ya watoto wao kusoma kupitia mitandao. Fikra yako, mawazo yako, kama wewe daktari, pia wewe ni mmoja katika watunzi wa vitabu. Je, unaona elimu imeathirika pakubwa kutokamana na janga la corona?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwanzo nimeshukuru kupata nafasi hii katika Al Ihsaan, na tumshukuru Mungu kwa kuwa na afya na uzima leo hii. Na tukizungumzia swala hilo, ni swala ni zito kusema la kweli, ni kwamba elimu imeathirika kwa upande mkubwa. Kwa nini nasema hivyo? Ni kwa sababu mwanzo si kila mmoja ana elimu ya IT ama ICT.
Naam.
Si kila mmoja anajua technology. Kwa hivyo hii inapeana mtihani mkubwa sana kwa wale wasiokuwa wajua.
Naam.
La pili ni kwamba je, vijijini wanasoma vipi?
Hapo hilo ndo mtihani zaidi, kwa sababu kuna kaunti zingine ama pengine katika maeneo yale wanaita maeneo kame zaidi, masuala ya teknolojia pengine yako nyuma kiasi.
Hakuna. Watu na kuwa yako nyuma, hakuna kabisa. Sasa ukitizama mtu maskini ilhali yeye atafuta riziki yake ya siku kula mili moja. We kweli uende ukamwambia enda katafute simu ama laptop iliyokuwa aweza ingia online studies, ambao mtu
Laptop na simu daktari, ikikukata ni usahali kuhakikisha kila siku una bando. Wenyewe wanasema
ndo mtihani mkubwa. Ma MB na nini bando kusema kweli.
naam,
Sasa hapo ni mtihani mkubwa kwamba mwanzo tumepeana jukumu kubwa zaidi kwa wale wazazi. La pili, hii online imeleta athari kubwa sana mbali na faida. Okay, tunaweza kuwa keep busy kwa upande mmoja, lakini sasa tujiulize swala moja kabla kuingia pointi ya pili. Swala la kwanza ni kwamba je, elimu ni kusoma vitabu tu ama elimu ni kujifundisha? Yani sisi twenda shule kufanya nini? Je, sisi twenda tu basi tupate kuhifadhi zile idea za watu kwamba huyu alifanya nini, huyu amesoma nini, chemistry so nisaidia mimi na kitu niende nikasoma. Je, elimu hasa msingi wake ni nini?
msingi wake ni upi? Tuanze hapo hapo, elimu msingi wake ni upi? Kwa sababu unajua kuna wengi pale nyumbani wanatutazama wanataka kujua naenda shule kufanya nini haswa.
Swala hilo tutaregesha nyuma kwa kufahamu mwanzo education ambayo ndo elimu. Ambapo education si sisi ilikuwa tutafute sisi education. Sisi ilikuwa tutafute knowledge, ambapo kuna tofauti kubwa baina knowledge na education. Education is the formal experience ama formal studies, kwamba mimi naenda kwa shule kuna mfumo fulani mimi nafaa kupitia. Knowledge is the informal process.
Ni kwamba mimi elimu, hata nikiwa mimi nimepata elimu kuvua samaki, basi ile ni elimu, ndio knowledge.
Naam.
Sasa education ambayo ndio system tulionao inatokana na neno yaitwa educo. Educo ni Kilatini kumaanisha nini? Educe the inner talent that each and everyone has. Ni kwamba kutoa vile vipaji vya watu. Hasa mfumo ule ilikuwa kufanya nini? Kutoa vipaji vya watu, kuvikuuza. Hii ndio sababu ya elimu.
Naam.
Lakini Albert Einstein anasema tukiwa tutatukua wanyama wote tuwapange hapa, tuambie mtihani wenu lazima muwe mmoja. Kuna simba, kuna ndovu, kuna tumbiri, kuna samaki. Hapo ambao nyote mtihani wenu uwe mmoja tu. Nyote mwafaa kupanda mti.
Naam.
Sasa yule samaki ikiwa haezi kupanda mti, atajiona siku zote si ni mjinga.
Kabisa.
Sababu yake elimu yake haihusiani na mti.
Haimruhusu yeye kupanda mti.
Very good. Lakini yule yule samaki ukimtia baharini.
Anakuwa yeye ndio stadi zaidi hata kuliko nyani na masimba pia.
Sasa tatizo tulionao ni education system yetu ya kwanza. Ya pili ni kwamba mbali na hapo kuna watu hawako katika academic, wako katika masala ya elimu kama carpentry, mtu anaweza kachonga mbao vizuri sana tena, na ndio ikawa mfumo wa kazi yake. Sasa sisi tuingia katika system ambayo hii system yatufundisha fanya bidii uajiriwe kazi. Kwa hivyo sisi twasoma tupate kazi.
Tupate kazi. Sisi hatusomi kuwa na maarifa.
Ushanifahamu vipi?
Naam, naam.
Sasa sisi tukienda pale kupata kazi ni kwamba tumefundishwa sisi kwamba sisi lazima tuifanyie ile kazi pesa, lakini twasahau kwamba pesa hii yaweza tufanyia kazi sisi. Na ndio tofauti, kitabu kizima kiliandikwa Rich Dad Poor Dad by Robert Kiyosaki, anasema tofauti baina mzazi tajiri anavyofundisha mtoto wake na mzazi maskini anavyofundisha mtoto wake.
Naam.
Mzazi maskini anafundisha mtoto wake kwamba bana, wewe soma, fanya bidii ili upate kazi nzuri. Mzazi tajiri anamfundisha mtoto wake, amwambia bana, fanya bidii, wacha hizi pesa zikutengeneze wewe pesa.
Hapo hapo kwa wazazi kuambia wana wao wasome kupata kazi, lakini siku hizi kutafuta kazi imekuwa kazi. Janga la corona limesababisha walimu wamekosa kazi. Je, una usemi upi hapa?
Hii ni matatizo yaliyoko, lakini kusema ukweli ni mtihani ambao uliathiri watu wengi.
Naam.
Mtihani wa kuwa mwanzo kukosa kazi ni jambo kubwa sana, ndio unapata watu kama yule kijana alokosa kazi akaenda akajiua. Nini? Lockdown, kisha sina kazi, kisha mimi sina pakula, kisha mimi nina majukumu ya watoto na wazazi kuwafanyaje? Sasa hii si kwamba kujiua ni sawa, si sawa, lakini huyu ni kama amekosa hali, hana njia.
Naam.
Hasa ameona njia bora mimi ni kujimaliza nikapumzike. Lakini sisi kama Waislamu tutambua kwamba kule si kupumzika,
Ndio mtihani zaidi unaanza.
ewa, ndio tuanza maisha. Sasa mtihani uko wa walimu kukosa kazi, mtihani uko wa kwamba wanafunzi hawapati elimu ya sawasawa, na mtihani mkubwa zaidi ulioko sasa, wanafunzi wakipata ile huria ya kuingia ma online, wanaingia kuangalia vitu ambao visokuwa sawa katika maadili na dini na desturi yetu.
Hapo hapo daktari, hii inamaanisha kuwa elimu ya online studies imeleta hasara kubwa zaidi, kuwapa fursa ama kuwapa uhuru wanafunzi pale nyumbani kupitia zile site ama kupitia zile tovuti ambazo ndani yake wanajifunza mambo ambayo hayastahili, kwa mfano pornography na vitu kama vingine kama hivyo.
Mimi naamini imechangia pakubwa sana, na lau ungekuwa si hivyo leo tusingekuwa na watu 33,000 walioshika mimba wa kike.
Naam.
Sababu ni hii. Sasa tutizame jambo dogo. Ikiwa mwanamke anasema mimi na mwanangu wa kiume nawafungia hawaendi kokote, mwanangu huyu wa kiume kuna wadada zake wawili wa kike, hao madada wawili wa kike hajashtukizia baada miezi ya kuwa pia wameshika mimba. Imemfikisha hadi vipi? Ni kwamba huyu ana uhuria ya kuingia ma online, ameangalia vile vitu, njaa ya kihisia imemshika, wategemea ndio wapi namfungiwa ndani ya nyumba?
Mtihani mkubwa.
Sijui anaelewa.
Na kuelewa vizuri sana.
Sisi tunapeana uhuria huu, lakini tuwafungia kwa upande mwingine. Ama tuzungumzie masala ya kuwa bwana, sasa kuna mtihani huu kwa watoto washika mimba, basi watu tutawapatia kondom. Sasa wewe ukishampatia yule mtoto kondom, shika, wategemea umemwambia afanye nini?
Ndo azidi katika kuzini.
Sasa mtihani uko na si tatizo kuyasuluhisha hivi hivi, kwa sababu maadili yameharibika kuanzia chini.
La kufanywa ni ya kuhakikisha msingi wa jamii uanziwe tena upya chini.
Hili ndio pekee yake lafaa kwanza. Na turejee nyuma kwamba mwanzo sisi tuna mfumo kamili wa maisha ambao ni dini yetu. Tukiweza kuufuata mfumo mzima, basi haya mambo mengine yote yatanyoka.
Naam.
Lakini kwa sababu tumekosa hili, hakuwezi kutengenea kitu.
Okay, wakiendelea kutafakari hayo katika swala zima la elimu limeathirika vipi na corona. Lakini corona pia daktari, imekuwa na ubunifu haswa katika masuala ya teknolojia. Tumeona app mbalimbali, tumeona tovuti mbalimbali, tumeona walimu wakija na mbinu mbalimbali za kuwa na mbinu mbadala za kuhakikisha yule mwanafunzi pale nyumbani anadurusu na kuhakikisha anapitia yote anayosomeshwa darasani. App ni nyingi ama tovuti ni nyingi, nikikutajia najua hatutazimaliza leo, lakini daktari, tovuti hizi je, katika janga hili la corona unaona zina manufaa? Je, elimu ya uhakika mtoto ataipata? Tuzungumzie ni tovuti ambazo zinaleta elimu ndani yake.
Wallahi, kwa upande ni kama tu tunakuwa keep busy ili wasisahau, si kwamba kuna faida ya jambo lolote hapa.
Naam.
Ni mfano tu bwana, sisi tunataka kukumbusha kumbusha ili usipate kusahau ile elimu ambayo uliofundishwa ndani ya shule, kwa sababu ukimwacha mtoto baada ya mwaka mzima asisome, kuna kuwa na mtihani mkubwa sana atakaporejea shule.
Naam.
Sasa hizi zimewekwa mikakati ya kuwabana, tusiwaache tu nyie huria mwaka mzima msifanye kitu, angalau tuwakumbushe kumbushe, si mbaya. Na tusizungumzie masala haya tu ya kidunia, bali kuna masala ya kidini ambayo ni elimu pia. Nafasi hii mimi naamini ya kwa hawa watoto kwa nyumbani, kwa upande ni jambo zuri, kwa kuwa sasa mzazi anaweza kaa na mtoto wake akajua maendeleo yake ya kidini na dunia amfika wapi, kwa sababu ilikuwa baba yuko kazini na mama yuko kazini na wote wakija wanchoka, nafasi hakuna.
Hawapati nafasi, hawapati nafasi.
Sasa hivi kumezuka hii nafasi kwa waje, kwa hivyo inakuwa na usaidizi kwa mtoto, anakuwa na nafasi, kisha hii hujenga yule mtoto pia kuweza kuzungumza na mzazi. Maana sasa hili litakuja baadaye, tutakuja kuzungumzia hili swala la kwa tatizo kubwa tulionao katika jamii yetu, watoto wetu leo hawawezi kuzungumza na wazazi wao, lakini hii itakuja badilisha kwa mfumo. Hii ni nzuri na kwa upande pia ni mbaya,
Hii inapelekea kuwa mwanafunzi anapata fursa ya kukaa na kupigia gumzo na wazazi wake.
muhimu sana, na ni jambo ambalo limeleta natija kubwa sana, kwamba sasa mzazi kidogo anajua huu mtoto ana udhaifu gani na tutamjenga vipi. Kisha huyu ana uzuri wapi na kipaji chake ni kipi, tuweza kukiuza vipi. Sasa hii ni jambo zuri ya kuwa mwanzo yule mtoto ataweza kukaa na mzazi akae azungumze. Kuzungumza tu, sitaki mambo mingi, kwa sababu mimi naamini tatizo mwanzo ikiwa leza zungumzwa, basi nusu lile tatizo tushalisuluhisha.
Asante sana, ndio mawaidha yake ama ndio uchambuzi wake Daktari Muhammad Bahaidar. Namuona kameramani wangu Rama Fujo anasema amekuwa mwalimu pale nyumbani kwa sababu anamfundisha binti yake kipenzi kila siku na kuhakikisha anasahihisha zile insha, japokuwa darasani alikuwa mtundu kiasi naye, lakini haya tuyaache hayo. Tumefika tamati ya kipindi chetu katika siku hii ya leo ambapo tulikuwa tunazungumzia masuala ya elimu haswa katika janga hili la corona. Ulikuwa nami Muhammad Atibu Abdallah. Una fursa nawe pia hapo nyumbani kututazama na kututumia ujumbe. Je, una swala na kututumia maoni na mazungumzo ama swali lolote kuhusiana na mada hii kupitia mitandao yetu ya kijamii at Al Ihsaan Foundation Kenya, Facebook, Twitter ama YouTube. Mwanzo ama mwisho wa kipindi hichi ndio mwanzo wa matayarisho ya kipindi kijacho. Tukutane wiki ijayo. Niite Muhammad Atibu Abdallah, niweke mahali pema moyoni.
Nasaha za jamii. Mengi yamezungumzwa nyuma ya pazia, lakini jamii haijapata fursa ya kujieleza. Wakati ni sasa, fursa maridhawa, fursa nzuri tunakupa wewe mtazamaji, kwani tunakufata mpaka ulipo.
Sikae na bibi yako kwa nyumba. Nyumba moja tunakaa kitanda ni mbili. Hata makombe hapo bwana kwa carpet. Anaenda huko na huko. Sasa hii maneno corona inatuletea tabu sana.
Migogoro la kwa nyumbani ni lazima, kwa sababu hakuna kasi na mtungi isikose kugongana.
Ukiwa na pumu tambua ni korona, watu ogopa kuchemua.
Mpaka mzee anataka kukupa talaka kwa sababu anaona sasa una demand vitu ambavyo yeye pia hana uwezo yani.
Kila siku ya Jumamosi ndani ya Al Ihsaan TV ukiungana nami Muhammad Hatibu Abdallah ndani ya kipindi ukipendacho cha Nasaha za Jamii, nikiwa naye mtunzi wa vitabu, mwanafalsafa wa masuala ya usimamizi, mwanasaikolojia wa masuala ya binadamu.
Kwa majina naitwa Dr. Muhammad Bahaidar.
Kwa pamoja tutakudadavulia, kukuelimisha, kukujuza, kukuhabarisha mengi zaidi kuhusiana na masuala ya ndoa, talaka,
Uhalifu, mihadarati, vijana, michezo, afya, maradhi na janga sugu zaidi la korona, uchumi na biashara. Ni kila siku ya Jumamosi, usipitwe. Ni saa 1:30 usiku hapa hapa ndani ya Al Ihsaan TV.
Ungana nasi katika kipindi chetu Nasaha za Jamii. Asanteni.
Nasaha za Jamii. Ungana nami Muhammad Hatib Abdallah nikiwa naye Dr. Muhammad Bahaidar. Nasaha za Jamii kila siku ya Jumamosi saa 1:30 usiku